Tena uongeze kasi. Tumeanza vizuri, lakini bado yako ya kufanya kwenye eneo hili. Mnajua ushindi tulioupata ni ushindi halali uliotokana na kazi ya mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kama watu wanatafuta mchawi, kilichowapiga si wizi, wakaulize ndumba za mabalozi wetu. Walijipanga kama nyuki na hawakujali kwamba tunashindana na mamluki, hawakujali kwamba tunashindana na vyama dhaifu, hawakujali kwamba tunashindana na vyama vilivyofilisika kisiasa, havina hoja wala itikadi wala sera. Hawakujali kwamba tunashindana na vyama vilivyogawanyika. Wao walisema yeyote aliyeingia uwanjani ni halali yetu. Nitumie pia jukwaa hili kuwapongeza mabalozi wote nchi nzima, na pongezi hizi ni za kamati kuu. Mimi nawasilisha. Kamati kuu imeielekeza secretariat kuhakikisha kwamba mabalozi wa Chama cha Mapinduzi wanaenziwa, wanaheshimiwa na wanasikilizwa. Kazi walioifanya ni kazi iliyotukuka. Kwa tulipokuwa tunasema tunawasha mitambo, tulikuwa tunamaanisha tuna mabalozi 250,000 nchi nzima, na wao watafanya kazi ya kutafuta kura masaa 24, na kazi hiyo wameifanya. Kwa hiyo hatuna mitambo sisi ya kuiba kura kama wanavyobishana Marekani. Mitambo yetu sehemu kubwa inasimamiwa na mabalozi ambao ni wenye viti wa mashina. Lakini kwa mwaka huu ushindi wetu mkubwa umetokana na kazi kubwa iliyofanywa na jumuiya zetu zote tatu. Kazi ya mabalozi imepokelewa vizuri sana na jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Umoja wa Vijana umefanya kazi kubwa, na mlikuwa na mtihani mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunashindana na watu waliodhamiria kuvunja misingi ya umoja wa taifa letu, watu wenye dharau na mabingwa wa matusi. Matusi mengine yanakera. Na yule mtaalamu wa matusi aliingia hapa salama, tukana akiwa salama, na ameondoka salama baada ya kukamilisha kazi yake. Hii ni kazi ya wana CCM, lakini ni kazi ya Mungu, kwa sababu ulikuwa ni mtihani. Mtu kuzunguka nchi nzima anamtukana kiongozi mkubwa wa nchi, kamanda wa vijana wa CCM, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa chama chenye wanachama mamilioni, akazunguka anatukana. Tena muda wa mchana ukawa hamtoshi, akaamua kujiongezea muda wa kutukana mpaka usiku, kinyume cha sheria, na bado amebaki salama. Nadhani hata mbu walimuogopa. Ameingia hapa na ajenda ya kutukana, akatafuta wadhamini kabla ya muda, akaanza kampeni kabla ya muda, akazunguka kwa kutukana, akatumia vizuri siku 60 za kampeni, akatukana, matokeo yakatoka, akaita wanahabari, akatukana, akapanda ndege, akafika huko huko Ulaya, bado anaendelea kutukana na yuko salama. Mmoja wa vijana mmekuwa na uvumilivu wa hali ya juu sana, endelea hivyo. Adui wa nchi yetu hasa sasa hivi ni mamluki wa kisiasa, mercenary.
Na ni hatari kwa vyama kufuga mamluki, iwe CCM au vyama vingine. Ni hatari kwa taifa letu. Vijana, wachunguzeni wana CCM ili kubaini miongoni mwenu hakuna mamluki. Na kinachonisikitisha zaidi, vijana baadhi yao wanashabikia mamluki, wanawatukuza, wanawasifu. Kwa hiyo tuongeze idadi ya wanachama, lakini idadi ya wanachama bora, sio bora idadi ya wanachama.